Kutekeleza majukumu hayo ya kitaifa. Lakini leo ninapokuja hapa nimekuja na salamu zenu kutoka kwake. Amenituma niwafikishie salamu za heri na baraka kwa mwaka huu 2024, na amewatakia mafanikio mema kila mmoja na kazi anayoifanya. Pokeeni salamu zenu kutoka Mheshimiwa Rais. Lakini vile vile nimekuja na salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye anaungana na Mheshimiwa Rais kuwatakia heri ya mwaka mpya na kuwatakia mafanikio mema kwa mwaka 2024. Na hizo pia pokeeni salamu zenu wana Dodoma wote na wote ambao mko hapa. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimesikia kupitia maelezo ya Waziri wa Viwanda na Biashara pamoja na taarifa ya ujenzi iliyowasilishwa na afisa mtendaji mkuu wa wakala yetu kuwa ujenzi umeanza vizuri. Mimi nataka niwapongeze sana kwa hatua mliofikia, kwani ndani ya muda wa miezi 18 tangu kuanza kwa utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi, tayari leo hii umefikia asilimia 70.36. Hongera sana. Hongera sana. Hii ni hatua kubwa sana inastahili kupongezwa, kwa sababu nimesikia na mkataba ulioelekezwa kuwa ujenzi utakamilika ndani ya miezi 30, na hatua iliyofikiwa leo mkandarasi hajachelewa na wizara imeshamlipa malipo yote ya kihalali yanayotakiwa, na kwa hiyo sina mashaka na ujenzi unaojengwa na mkandarasi huyu ambaye ni Mohammed Builders. Mohammed Builders ni kampuni maarufu sana kubwa nchini na inafanya kazi kubwa, na ndio imetujengea kituo cha mabasi, soko la Dodoma, hoteli ya jiji ambayo iko mji mkuu na baadhi ya majengo mengi ya serikali, na leo anajenga tena jengo hili la WMA. Nikupongeze katibu mkuu kwa kumpata mkandarasi huyu ambaye anafanya kazi kubwa. Kwa pamoja na usimamizi wa chuo chetu cha sayansi na teknolojia kutoka Mbeya, naamini ujenzi huu utaisha vizuri na kwa ubora unaokusudiwa. Na kama tulivyosikia, ujenzi huu umegharimu fedha nyingi sana ambazo ni mapato ya ndani ya taasisi ya wakala na vipimo. Nawapongeza sana kwa jitihada hiyo. Na hiyo basi, katika kuunga mkono kazi hiyo, ni wajibu wa wasimamizi wa mradi huu wa ujenzi kuhakikisha kuwa unakidhi viwango vinavyotarajiwa ili jengo hilo liwe la muda mrefu kwenye matumizi yake. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitambua kwamba mmefanya kazi kubwa, naipongeza sana kwako wewe binafsi Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ndani ya wizara mliowezesha mafanikio, na nimefarijika sana kusikia kuwa wizara inayo mpango wa kujenga ofisi za wakala katika mikoa mingine katika mwaka ujao wa fedha ambayo haina majengo yanayomilikiwa na wakala kwa sasa. Swala hili ni muhimu na lipewe uzito unaostahili, kwani litasaidia kupunguza mizigo kwa serikali unaotokana na gharama za pango. Nirudie tena kuwapongeza wakala kwa maono yenu ya kuendelea kujenga kwenye mikoa mbalimbali na hasa mikoa ya uzalishaji ambako pia vifaa vipimo mbalimbali vinatumika kwenye maeneo haya ya uzalishaji. Lakini sote tumesikia kwamba litakuwa na vyumba takriban 60, kumbi za mikutano pamoja na sehemu za kuweka mitambo ya maabara. Kutokana na ukubwa huo, jengo hili linatarajia kutosheleza mahitaji ya watumishi wote wa makao makuu pamoja na watumishi wa mkoa wa Dodoma. Wote watakuwa kwenye jengo hilo. Hongera sana kwa ubunifu huo, na mmefanya kazi nzuri ya kuwapata hata ndio wenyeji walioko hapa Dodoma, badala ya kuwa wamezagaa maeneo mengine, watakuwa kwenye jengo lao maarufu. Lakini ndugu wageni waalikwa, nataka niwape taarifa ya mpango wa ujenzi wa majengo ya serikali kuhamia hapa Dodoma. Serikali kwa upande wake inaendelea kutekeleza mpango kuhamia Dodoma, ambapo awamu ya kwanza ya ujenzi wa majengo ofisi katika mji wa serikali umekamilika. Kama mnavyofahamu, awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ya ofisi ya wizara ni ya magorofa ambayo sasa yanaendelea. Katika awamu hii jumla ya majengo 29 yanajengwa, na kati ya hayo majengo 26 ni ya ofisi za wizara na taasisi ni matatu. Hadi kufikia Januari mwaka huu, hatua ya ujenzi wa majengo yote imefikia wastani wa asilimia 73.4. Na kwa upande wa wastani wa ujenzi wa jengo moja moja, baadhi ya pamoja, baadhi ya majengo au baadhi ya taasisi imeshapiga hatua kubwa sana, kama wizara hizi ambazo nazitaja hapa zilivyofika mbali zaidi. Kwa mfano, Wizara ya Maliasili na Utalii, hawa wamekamilisha jengo kwa asilimia 99.9. Wizara ya Maji, hawa wamefikia asilimia 99.5. Na Ofisi ya Rais Management Utumishi wa Umma, hawa kwa asilimia 94.6, na majengo mengine yako 80, 80, 70. Hii ni dalili nzuri na tunaamini katika kipindi kifupi watumishi wetu watahamia kwenye mji wa serikali. Ndugu wageni waalikwa, mpango huu wa ujenzi wa majengo unatekelezwa sambamba na ujenzi wa miundombinu ya kudumu inayopita chini ya ardhi. Na kwa kuwa baadhi ya majengo yako katika hatua za kumalizia, utaratibu wa ununuzi wa samani umeanza na unaendelea ili itakapokamilika watumishi wote waweze kuhamia na wakute meza na viti na kila kitu viko tayari. Na hii itawezesha wananchi kupata huduma muhimu kule kwenye mji wetu wa serikali. Ndugu wageni waalikwa, nataka niwajulishe kwamba jitihada hizi za serikali ya awamu ya sita, serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, muuzaji na mnunuzi wake kwa kuhakikisha kwamba kile kinachonunuliwa au kuuzwa kinakuwa sawa kabisa kabisa na vipimo vinavyokubalika ambavyo nyinyi ndio wasimamizi. Na hivyo basi kila mmoja wenu ni lazima atimize wajibu wake ili ya vipimo sura namba 340 pamoja na kanuni zake mlizoziandaa zinazolenga kukagua kwa uhakiki na kuhakiki mara kwa mara vipimo vinavyotumika katika sehemu mbalimbali zinazochochea ukuaji wa uchumi, iwe ni sekta ya serikali au sekta binafsi. Nazungumza hii kwa sababu serikalini huku tunafanya manunuzi ya vipimo kama mita za TANESCO, mita za maji na aina nyingine yote ya mita. Nenda mpime, wala msiache eti kwa sababu sio taasisi binafsi. Mita hizo zitakuwa zisome sawa sawa ili walaji wasiibiwe, iwe ni za maji au TANESCO. Hiyo ni kazi yenu. Nakumbuka ugumu mliopata wakati ule shirika moja liliponunua mita, mnakwenda sema hii serikali bwana. Yaani nyie msipime kwa sababu yenyewe ni serikali. Hakuna hicho kitu, tunamlinda mlaji. Lakini pia katika uchunguzi huo msiache pia vipimo vyote ambavyo vinafungasha bidhaa mbalimbali kama vile mazao muhimu. Mjomba Mpoto hapa alimleta mzee mmoja akabeba gunia la karanga. Gunia lenyewe kama mfuko unatakiwa kuwa na ujazo wa kilo 100. Yeye kaweka kichuguu kina kilo 20, lakini analipa gharama za kilo 100. Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo swala la lumbesa naomba nilisisitize hapa kwamba wakala wa vipimo, wekeni utaratibu mahususi wa udhibiti wa masuala ya ufungashaji wa bidhaa usiozingatia vipimo sahihi, almaarufu kama lumbesa. Tunarudia tena, tumeshatamka mara nyingi, lakini tunaona lumbesa zinaendelea.
Nenda mkadhibiti lumbesa. Lumbesa kilo ni zaidi ya zile zinazokubalika. Kama mtu anataka vitunguu kilo 100, anunue kilo 100 kwa mkulima na vifungashwe kwenye gunia la kilo hizo. Iwe ameweka kichuguu kina kilo 100, analipa kilo 100, hiyo haina shida. Lakini jukumu lenu nyie ni kusimamia hayo kwa yanaendelea. Kwa kero hii imekuwa ya muda mrefu, na lazima sasa muhakikishe mnaondoa malalamiko haya ya wakulima wetu ambao wanatumia nguvu nyingi, wanavuja jasho sana, lakini mwisho wanaibiwa. Haya lazima tuyalinde ili kuwafanya wananchi waweze kuona kwamba sheria inawalinda pia na wao. Nne, kwa wafanyabiashara na mko hapa, zingatieni utaratibu wa kanuni za vipimo ambavyo vimewekwa na serikali. Acheni mtindo wa kuchezesha mizani, fanyeni vipimo vya haki ili wateja wetu waweze kupata bidhaa hiyo ikiwa na vipimo sahihi. Tano, kwa taasisi za umma zikamilishe ujenzi wa majengo hapa Dodoma ili aanze kutumika. Nafahamu kuwa upo utaratibu wa kuhamisha taasisi na wakala za serikali ambao unafanywa kutoka makao makuu ya zamani Dar es Salaam kuja hapa jijini Dodoma. Kila taasisi zingatie utaratibu uliotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa kukamilisha ujenzi huo na kuwaleta watumishi wote hapa jijini Dodoma. Sita, wakala wa vipimo, fanyeni utaratibu wa ufuatiliaji wa karibu sana kuhakikisha kuwa mnashirikiana na taasisi zote zinazotumia vipimo, na ikiwezekana wanaponunua vipimo hivyo basi wapate ushauri kutoka kwenu ili kupunguza migogoro isiyokuwa lazima kati ya taasisi na taasisi. Lakini vile vile kwa upande wa taasisi za serikali ambao nimesema tunaendelea kujenga, tumesisitiza sana thamani ya fedha na majengo hayo. Hili bado nasisitiza wale watendaji walio kwenye sekta za ujenzi na usimamizi wahakikishe kuwa thamani ya majengo hayo yanaendana na thamani halisi ya fedha iliyotumika, kwa sababu fedha hiyo ni ya walipa kodi wa Tanzania. Huko kama kuna watumishi wa ofisi ya Waziri Mkuu hapa, nataka niwaagize muongeze kasi ya uratibu na usimamizi wa ujenzi wa taasisi za umma kama ilivyokuwa imefanyika awali, na wizara zote sasa zihakikishe zinakamilisha ujenzi wake mara moja ili watumishi waingie. Na ujenzi wa ofisi za taasisi zingine uzingatie ushirikishwaji wa karibu na taasisi za usimamizi, hasa miundombinu mingine kama vile maji, TANESCO na taasisi nyingine, TANROADS, TARURA, ili kufanya miundombinu kwenye eneo hilo kuwa kamili, ikiwemo na uwekaji wa kamera kwenye majengo yote na hasa majengo yaliyoko kwenye kando kando ya barabara. Tunataka kuingiza mfumo wa kuzilinda barabara zetu kupitia kamera zilizowekwa na nyumba zote zilizoko jirani. Mfumo huu utawezesha pia kuwa na eneo jingine linaloangalia barabara hizo kwa karibu kupitia kamera mlizoziweka. Na kwa kuwa tunajenga mji wa serikali, kila jengo lililoko pale, na kwa kuwa tumejenga barabara za serikali, lazima kuwe na kamera zinaiangalia barabara hiyo, kulia, kushoto, nyuma, pembeni na hiyo, ili kuja kuunganisha mfumo wa kuziweka barabara hizo kwa usalama wa maeneo hayo. Na mwisho, taasisi zote za umma ambazo pia zinajenga zihakikishe kwamba zinazingatia utekelezaji wa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia na kupanda miti kwenye maeneo hayo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na bwana, na kwenda kuhitimisha sasa kwa kurudia kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara pamoja na timu yake yote ambayo pia imetuandalia leo hafla hii hapa tulipo, na hakika tumeendelea kuhakikisha kuwa haya ambayo tumesimamia yanakwenda kutimia. Na Mheshimiwa Waziri alipokuja mwenyekiti wetu alizungumzia lile ombi ambalo naona mjomba Mpoto naye kachomekea, sio alipewa, la kwamba naiomba serikali iangalie utaratibu wa hii wakala ya kuibadilishia mamlaka hiyo, badala ya wakala iwe mamlaka, ili muwe na mamlaka kamili ya kutekeleza majukumu yenu ya kila siku. Nataka niwaambie nimesikia, lakini muagize Mheshimiwa Waziri afuate taratibu za kwenda kuomba kubadilisha wakala kuwa mamlaka. Inawezekana, kwa sababu lengo ni kupata matokeo mazuri. Matokeo mazuri pamoja na kuwapa mamlaka. Mnakamata mtu anafanya vibaya, mnaadhibu hapo au mnamchukulia hatua, mnakwenda mahakamani na maeneo mengine. Mkipata mamlaka hiyo, naamini mambo mengi yatakwenda vizuri. Lakini la pili, upungufu wa watumishi. Na hili linaenda sambamba na haya maombi ya wakala kwenda mamlaka. Mkiwa wakala bado mtapata mgao kutoka utumishi, kwa hiyo inategemea na budget kuu, na jambo ambalo likakwaza utendaji na ukamilishaji wa mpango kazi wa wakala. Lakini kama itakuwa mamlaka yenyewe, itakuwa na mamlaka yake ya kuweza kutangaza, lakini pia kupata watumishi na kujaza mapengo yaliyopo. Kwa hiyo hili tukilikamilisha la kwanza, basi la pili itakuwa na unafuu mkubwa katika utendaji wenu wa kila siku. Kwa hiyo niliona nitoe maelezo kwa haya mawili makubwa ambayo yameombwa sana hapa na mwenyekiti wa bodi, lakini pia na mkalichomeka kupitia sanaa, kupitia mjomba Mpoto, naye analiomba, utafikiri naye anaijua mamlaka yenyewe. Mjomba Mpoto, kwa hilo ulopewa uchomekee, nimelisikia na maelezo ndio hayo. Kwa hiyo kwa kushukuru pia kwa kuchomekea na kwamba imepata majibu. Nirudie kuwashukuru wananchi wote kwa ushirikiano mzuri mnaoendelea kutoa hapa jijini Dodoma, kwa kujitokeza kushiriki matukio yote ya kiserikali, na kwa njia hii mtakuwa na uelewa mpana wa shughuli ya serikali yenu inavyotekeleza mpango wa kuhamishia makao makuu hapa Dodoma. Lakini mnaihamasisha sana serikali kwa uwepo wenu, hasa katika kutekeleza majukumu yake. Na kitendo cha vijana wa hamasa kuja hapa leo mkihamasisha, kiimba, nyie kama CCM na mwenezi huko hapa kwa niaba ya mwenyekiti, ni kuja kuwaambia wananchi kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekelezwa vilivyo, na furaha yenu ndio uelewa wa wananchi kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama kilichounda serikali hii. Wana hamasa oye! Wana hamasa safi! Kondoa oye! Dr. Ashatu oye! Nyewe wanakondoa msituangushe. Mmemaliza eh? Mmeisikia hiyo eh? Haya, asante. Kondoa huko tutakuwa tutatega sikio Kondoa huko. Basi niwashukuru wote, na baada ya kusema haya, sasa ninatamka rasmi kuwa jengo la ofisi ya wakala wa vipimo lililoko katika eneo la Medeli jijini Dodoma nimeweka jiwe la msingi rasmi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba uendelee kusimama hapo hapo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tuendelee kusimama.